KASI Media. Wow.
Profesa, wewe ni miongoni mwa watu uliojitokeza kwa ajili ya kushiriki ama kuangalia kongamano la 31 la maonyesho ya vitabu Tanzania. Kama profesa ama mwalimu, ni kitu gani ambacho umekiona kina haja ya kuongeza kwenye matamasha hili ama kipunguzwe?
Mi nadhani kinachohitajika ni kuongeza utangazaji. Mimi nawapongeza sana watu waliotengeneza hiyo tamasha kwa sababu walitengeneza kwa muda mfupi, na mi naamini hiki ni kianzio tu, mwaka kesho kitakuwa kikubwa zaidi na tutapata watu wengi zaidi, lakini tunahitaji kutangaza kwenye mashule na kutafuta muda maalum ya mashule kuweza kuja mashule yote nani wanastahili kupitia hapa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa. Nawapongeza sana wachapishaji wengi ambao wamekuja hapa. Nadhani tuzidi kufikiria shughuli mbalimbali zaidi ambazo zinaweza kufanyika, kama hii ya reading tent ya watoto ni kitu kizuri sana, na kusaini vitabu kwa waandishi, lakini kuna vitu vingine vinaweza kufanyika vile vile, yeah.
Umesema kuna bado nguvu inahitajika hasa. Tunatamani kufahamu ni sehemu gani ambapo nguvu inahitajika ili maonyesho haya ya vitabu yazidi kukua.
Katika utangazaji watu wajue, kwa sababu mimi naandika kwenye Twitter karibuni sana, kwani hiyo tamasha ni kitu gani? Kwa hiyo watu hawajajua, ingawa wametangaza, wameenda kwenye runinga, wameenda kwenye redio, lakini bado inahitaji matangazo mengi zaidi. Halafu nadhani hii itumike vile vile kusisitiza umuhimu wa usomaji, hasa kwa watoto, lakini hata kwa watu wazima. Tumesahau kabisa umuhimu wa usomaji katika maisha yetu.
Basi nikushukuru Profesa kwa muda wako.
Asante.